Kenyans and the whole world, everyone who is watching us breaking a world record attempt at the office of the governor in Nyeri County and actually towards the Nyeri Youth Summit. Thank you so much for your support, everyone. I don't know how to thank you enough. Thank you for everyone from Nyeri County and other places. People have traveled to come and take vigil and share the message widely, media, everyone. I'm so happy. And right now we are about to clock into the 29th and below. So from the 72 hours, I'm just remaining with 29 and below.
This is Samsung Fold 7. Unapiga TikTok zako hapo live, unapiga content, tuna follow. Kwanza mfollow. Tukilala leo aka kasichana kalala kakiwa na half million followers. From Gama Mobile, Odibet, nĩmaheire 1 million Kenya shillings. 1 million Kenya shillings cash. No nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, no gakĩngunyĩre 3,000 ngĩnyue manyata.
Wamlipie Dubai. Kama sio hivyo sitakuwa ambassador wako. Kuja. Mshahara uria marandehaga ndithemba gathie Dubai. Kuja useme hiyo Maureen Adequate Safaris. She can sit. She can sit. She can sit na kakunywa kale ka juice kwa hiyo kachupa yetu. Yeah. Oh, na Hasho anakuja. Okay.
Hi guys. Hello. Tuko na departure ya hii Christmas. Na sasa juu umesema tutampeleka Mombasa. Ata join our Christmas departure naende na mtu mwingine mmoja.
Hivi ulishawahi kujiuliza hili swali, ni kwa nini Waafrika wote, namaanisha Waafrika wenye asili ya Kibantu hawa wote kabisa, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Afrika Kusini, sio Nigeria, sio Kameruni, wote kabisa hawana elimu ya kutambua strategic location zao. Nikisema strategic location, namaanisha yale maeneo ambayo ni muhimu katika maisha yao ya kila siku, maeneo ambayo labda ndio chanzo cha riziki yao ya kila siku, kwa sababu mwanadamu anahitaji riziki ili aishi. Waafrika wote wa Kibantu, niweke exclusive wa Kibantu kwa sababu Waafrika wengine siwajui sana, hawana elimu ya kutambua strategic location zao. Kwa mfano, mimi ni Mchaga wa Kilimanjaro, sina elimu ya kujua mlima Kilimanjaro thamani yake, ardhi ya Kilimanjaro thamani yake, sina hiyo elimu, na nimesoma mpaka darasa la 12. Msambaa Mdigo wa Tanga hana elimu ya bandari ya Tanga, operation ya mashine mbalimbali, shughuli zote za kibandari za Tanga, hana hiyo elimu. Mzaramo wa Dar es Salaam hana elimu ya bandari ya Dar es Salaam, operation zake, machines, hana hata kidogo. Nenda mpaka Mtwara, hawana elimu ya bandari yao. Nenda kwa walio na madini, hawana elimu ya madini yao, hawana elimu ya ardhi yao. Mzawa wa Arusha hana elimu ya madini yake ya Tanzanite. Hivyo hivyo kama wale ile video niliyowatengenezea nikawaambia watu wanachimba madini ndani ya Kigoma, alafu Baba Levo anakuambia 90% ya barabara za Kigoma hazina lami na wanafunzi zaidi ya sijui 800 mia ngapi hawana madawati. Anakuja kuomba madawati jijini Dar es Salaam. Hebu unganisha doti. Unafikiri hii ni from nowhere? Hili ni tukio ambalo, hii ni scenario ambayo ni well calculated, well planned. Ni kitu kimetengenezwa kwa nguvu nyingi sana. Kwa sababu kila siku huwa nawaambia huwezi kutawala watu wanaojitambua. Sasa ili uwafanye watu wasijue thamani ya walipozaliwa au thamani ya ardhi yao, thamani ya mazingira yao, inabidi utumie fedha. Kivipi? Kawaida kabisa mwanadamu anavyozaliwa, akishaanza kutambaa tu anaanza kufanya kazi. Bahati nzuri hii elimu nimepewa na shuleni, huku nyumbani nikiwa na wadogo zangu. Kwa hiyo unapewa assignment, kawaangalie wadogo zako wakishiba wanafanya nini? Wanafanya kazi. Yaani akishanyonya, akishiba, akiwekwa chini na mama, anafanya kazi. Kwa Pale ndo inabidi ukae na mtoto asifanye vitu ambavyo vitamuumiza. Unakuwa kidogo unaanza kugundua kumbe kuna mtu anaitwa polisi, sijui daktari, engineer. Wewe mwenyewe unaanza kuchagua, nataka niwe mwalimu, nataka niwe daktari, nataka niwe sijui mwanajeshi. Hapo hujajua kwamba kuna kitu kinaitwa pesa. Baadaye unakuja unajua kitu kinachoitwa pesa. Unasema, kumbe ualimu hamna pesa, kumbe wanajeshi hauna pesa. Kwa inabidi sasa uanze kuzitafuta kazi zenye pesa. Unajikuta, kumbe ili uishi maisha mazuri inabidi ujue mziki. Ili uishi maisha mazuri inabidi ucheze mpira. Ili uishi maisha mazuri, you see, ni kitu gani kinachokutoa katika lengo lako ambalo uliliwaza mwanzoni kwamba mimi napenda ualimu, mimi napenda udaktari, mimi napenda uwanajeshi, na kuanza kuforce kujifunza mpira, sijui mziki na vitu kama hivi vya kukupa utajiri wa muda mfupi. Pesa. Utangulizi wote huu nilikuwa nataka nikuelimishe kitu gani? Kuna huyu mwanamke amepata umaarufu mkubwa sana duniani, sio Kenya tu, duniani. Anaitwa Truphena Muthoni. Kwa kukumbatia mti kwa masaa 72. Masaa 72 mtu mwingine hawezi kupata picha. Yaani kwa siku tatu mfululizo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Watu watajiuliza, hakwenda chooni? Hajaenda. Manake aliuandaa mwili wake kwa ajili ya hilo tukio. Hivi hichi kitendo cha kukumbatia mti kwa masaa 72 kisingekuwa kina fedha nyuma yake, huyu mtu angefanya mazoezi ya kusimama ameukumbatia mti kwa masaa 72? Unaona jinsi wazungu wanavyojua kutuchezea akili zetu. Kuna mjinga atakwambia mzungu yuko wapi hapo? Hii sio mara ya kwanza huyu mwanamke kufanya hichi kitendo. Alishawahi kufanya kwa masaa 48 ili apelekwe sijui Brazil kwenye kongamano la mazingira. Kwa hiyo kuja kufanya hii ya 72 amevunja rekodi yake mwenyewe. Kumbuka huyu ni msomi, kwa sababu Kenya si nchi ya wasomi. Lakini maisha hakuna, inabidi atafute dunia inaendeshwa vipi na yeye ajiadjust duniani. Kwa hiyo akaona kumbe kuna mashindano ya kukumbatia mti, kuhamasisha mazingira. Kakumbatia mti. Of course ameshapata dili, kwa sababu kwenye hili tukio alipata sijui milioni 1 ya Kenya, ubalozi wa kutangaza kampuni la kamari, ameshaitwa Ikulu na rais. Unaona, angalia haya mazingira. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko shuleni anatamani awe mwalimu, anaweza kupigania hiyo ndoto ya kuwa mwalimu kweli, wakati anamuona Truphena kashika mti tu, kaitwa Ikulu, deal kibao, mamilioni mabilioni anaingia. Kuna kitu nimejifunza kwa Wachina. Wachina mfumo wao wa maisha hawanaga superstar. Kwa nini? Ukishatengeneza mazingira katika jamii yako kwamba mtu fulani ana thamani kuliko fulani, utafanya watu wote akili zao waziwekeze kwenye kile kitu ambacho kinamfanya fulani awe superstar, awe mtu muhimu, na kuacha yale majukumu muhimu ambayo ndio yanayoiendesha nchi. Sijui nimeeleweka hiyo sentence yangu. Kwa mfano, unawachukua wanamuziki unawaita Ikulu kwa kuimba miziki ya vibwagizo ya kuhamasisha ngono. Wanapata brand deal za mabilioni na matrilioni. Hawa watu wengine huku chini unawapa picha gani? Hiyo ndio mikakati tunayoitumia sisi, nitumie hilo neno, sisi walimwengu, kuwapumbaza raia wenu wasiwaze zile kazi ambazo ni muhimu katika ustawi wa jamii zao, kujua mazingira yao, kujua thamani ya ardhi yao, kujua thamani na kutafuta elimu ya strategic location zao. Alafu tunakuja sisi wawekezaji. Lazima ujiulize, miaka 60 mpaka leo hii Watanzania hawajui kuendesha bandari yao, mpaka watafute aliens wanaitwa wawekezaji. Kwa nini? Kwa sababu vijana wanataka shortcut ya kuwa tajiri. Kwa hiyo usishangae kwa nini endorsement zinapelekwa kwa watu wa ajabu ajabu. Watembea uchi jukwani wanaitwa mamisi. Wanapewa ma endorsement, wanapewa pesa nyingi sana. Nani wa kukaa darasani ajifunze kushika chaki akamfundishe mtoto? No one. Kila mmoja anataka Saule atembee jukwani, yuko uchi wa mnyama, apigwe picha, apewe milioni, apewe gari. Muthoni kakumbatia mti, ni shujaa. Hamuelewi nyuma ya pazia ni what are we pushing? We are telling your kids, wachana na kukimbilia ualimu, wachana na kukimbilia udaktari, wachana na kukimbilia uinjinia. Kumbatia mti tukupe mapesa. So everybody is gonna train how to hug a tree for 72, 4 days or 3 days, whatever. Nobody is gonna pay attention to career which is the heartbeat of the nation. Ni ujinga uliopitiliza kwa tukio la Muthoni Linapata power kubwa kama hiyo. Unajua brand deal nyingi za Wachina wanapenda kuzipeleka Marekani sana. Mnajiulizaga kwa nini? Kwamba Wachina wanaweza kuwa na project zao kubwa sana za kutangaza duniani. Hawapendi kuwapa watoto wao. Wanapenda kuzipeleka Marekani kwa mastaa wa Marekani. Kwa nini? Ili kuendelea kukipumbaza kile kizazi cha Marekani. Kiendelee kuwaza basketball, ngumi, kuvua nguo na kutengeneza picha za uchi, wanapata pesa nyingi sana. Yaani vitu ambavyo sio moyo wa uendeshaji wa nchi ndivyo ambavyo vina promotion kubwa sana pale Marekani. Alafu nenda kwa China, akina Russia, akina Iran. Huo ujinga wa promote. Cheza mpira tukupe riziki, ukistaafu mpira tutakutunza, full stop. Tukupe brand deal ya multimillion. Tunatoa picha gani kwa kizazi kingine? Kwamba walimu is no big deal. Kuna yule mtu alipost ile video anasema nimeacha UNES nikaenda kufanya biashara ya forex. Ni kitu kizuri. Unawaambia nini manesi wengine? Au mtu anasema nimeacha ualimu, nimeingia kwenye biashara ya vipodozi, sasa hivi naendesha gari ya milioni 40 50. Ni kitu kizuri. Swali linakuja. Kuna mtu ataniuliza swali, tunafanyaje sasa mtu ambaye ameamua kuwa mwalimu, ameamua kuwa engineer, ameamua kuwa polisi, ayafurahie maisha kama hao wanaokwenda China kuchukua mavipodozi na uchafu? Winga anaweza akaposti anaendesha gari ya milioni 20 kwa kazi ya uwinga. Anatoa picha gani kwa mwalimu? Kwa walimu wote waache ualimu wakawawe mawinga Kariakoo. Lazima tutafute njia ya kuneutralize hizi kazi za kipumbavu ambazo zinaharibu taifa. Ni kazi za kipumbavu. Wote tumeamua kuwa wacheza mpira, wote tumeamua kuwa wakumbatia mti kama Muthoni. Taifa linaelekea wapi? Ndio wanakuja aliens. Unakuta biashara zote zilizozunguka mlima Kilimanjaro ni za wageni. Maestate yote ya Kilimanjaro, ardhi ile bora, aliens wanalima, wanalima mpaka Ngogwe wanatuuzia. Madini kama kule Kigoma, aliens wanachimba madini, alafu Baba Levo anakuambia na kwenda kufanya harambee ya madawati Dar es Salaam, kumbe mna madini Kigoma. Na wapaga siri za walimwengu ndugu zanguni. Kuna yule jamaa wangu amenipostia ule waraka wa yule mwanaharakati wetu, sijui anaitwa Maria Sarungi, amepewa ile dola 600,000. Nataka ni confirm ile report ndugu yangu, maana unatumiwaga vitu vingi sana. Kitu kama dola 600,000 kupromote masuala ya LGBTQ, masuala ya ushoga. Ndio wanaharakati wetu. Of course najua hizo deal, sitaki kusema kwamba sijui hizo deal kwamba kuna pesa zinatumwaga huku nchini kwa ajili ya kupromote ushoga kupitia wanaharakati ambao wanatuhubiria CCM ni mbaya. Ubaya sio CCM, ubaya ni mfumo. Kwa sababu CCM anafata script ambayo ukimweka Chauma Chadema atafata script hiyo hiyo. Ushahidi si tunao kwa Wakenya. Wanabadilisha vyama, wameua vyama, wametengeneza vyama vingine, kumbe script ni ile ile. Script ikishaandikwa utacheza kama tajiri anayeendesha magari ya bei ghali. Ukifa wewe mwigizaji, anawekwa mwigizaji mwingine anafuata script ile ile. Hata ubadilishe waigizaji wangapi, script ni ile ile. Mwigizaji lazima avae mavazi ya dhahabu na kwenye msafara wake kuwe na magari 20. Script inasema hivyo. Kwa kama script inasema rais ni dalali wa rasilimali za nchi, yeyote atakayekaa kwenye hicho kitu lazima adalalie rasilimali. Pointi gani nimeileta hapa? Matatizo yetu wa Tanzania, nizungumzie wa Tanzania wenzangu. Mfumo wa elimu, hatupewi elimu ya kujua strategic location zetu na tukapambana kujua namna ya kuzitunza na kuzimiliki. Manake aliyezaliwa bandarini aijue bandari na ioperate bandari. Miaka 60, miongo 6 hatujui kuoperate bandari. Miongo 6 hatumiliki. Najua mfumo wa elimu tutaubadilisha. Mfumo wa kiuongozi, mtu mmoja hawezi kudalalia nchi nzima. Lazima strategic location, kama wazaliwa wa pale hawawezi kuzioperate, wao ndio watafanya makadirio ya rasilimali zao kwa faida yao. Katika mwavuli upi? Kila mkoa lazima uwe na JKT ya kutunza rasilimali zao. Aliens wanatoka central government wanakwenda Kilimanjaro, wanachukua ardhi, wanaanza kulima chochote wanachokilima. Aliens wanatoka central government wanakwenda kuchimba madini. Ni kitu kiko pre-planned, script imetengenezwa, pumbaza hao watu ili tuchukue rasilimali zao. Huku nyuma kuna matango pori yanaitwa dini. Unaenda kanisani unaambia toka mbele tukuombee umiliki kiwanja chako.
Kiwanja kipi wakati tushapata uhuru? Ardhi yetu ardhi yote ni ya kwetu. Ardhi ya Tanzania sio ya central government. Mwigulu Nchemba ameshatuambia ardhi ya Tanzania ni ya Watanzania. We gonna change this. So far sasa hivi bado ni ya central government anaishikilia. Ndio maana central government anawapa watu wanaitwa real estate wauze ardhi yetu. We gonna change that. So ujinga wa Muthoni we don't entertain in Tanzania. Naomba Watanzania, vitu vya kipumbavu tuwe tunahimizana ni ujinga, na tutafute mechanism ya kuneutralize hii power ya walimwengu kupromote ujinga. Nenda kwenye Instagram huko, dada zetu wanavyosaula wanatikisa makalio wapate endorsement. Na wanapata endorsement kwa kutikisa makalio tu. Ziko hizo akaunti, ndio fashion sasa hivi. Kutikisa makalio, kuonyesha shanga na wanapata endorsement ya kutangaza vipodozi sijui nini, ndio maisha. Sasa kupambana na hii lazima na sisi tuje na mpango mkakati wetu. Ndio maana mimi nalia kwamba we need hybrid economy system, sio soko leo la watu wachache. Kwenye hybrid we can neutralize this ujinga, kwa sababu bidhaa ni kitu kingine, soko ni kitu kingine. Unaweza ukawa na bidhaa lakini market wameshikilia watu wachache. Naongea kitu kikubwa sana, sitaki niende huko kwanza. Nataka tu ni clarify huu ujinga uliotokea Kenya wa mtu kukumbatia mti masaa 72 ameshapata ma endorsement manini manini. Hicho kizazi kingine, kuna watu wako college wanasomea ualimu, kwa hiyo wadharau ualimu, wanasomea udaktari, wanasomea uinjinia. It's shame, it's stupid. Na this is how the Westerners are controlling us, kwamba by promoting the stupidity stuff and force us to align into that stupidity. Ujinga kama huu huwezi kuona China na Iran, mtu amekumbatia mti ni shujaa. Inasaidiaje? Kama kutunza mazingira, tengeneza sheria iwe kwa kila mtu kwamba kila mwaka lazima kila raia aoteshe miti mitano mitano nchi nzima. Sehemu ya maisha ya mtu bana, otesha miti yako mitano kila mwaka na uitunze tuione. Maisha sio kuhamasishana. Maisha ni kutunza riziki na kugawana riziki. Ukiona unahamasishwa maisha, iko formula inatengenezwa ya kuwapumbaza wengine na kuwanyonya. Kuwapumbaza watu alafu unawanyonya. Yes. Lakini mwisho wa siku hawa watu ambao especially wanawake, akina Misi, akina nani, ukiona unapewa fedha nyingi kupromote kitu ambacho hakina future kwa watu, huwezi kufanikiwa. Mnajuaga wanakoelekeaga au wengine watoto wanakosa because they push, wana promote vitu ambavyo nonsense in a society. Huwezi pewa endorsement labda ya milioni 50 upromote kitu ambacho hakina tija kwa jamii, alafu hiyo milioni 50 ukaidouble katika investment. Mungu hawezi kukubaliana na wewe. Kwa wale wenye imani na Mungu, Michael Jackson alikufa na endorsement kibao, sitaki kuyataja hapa. Multi-billion trillion endorsement. Walimpa mapesa akaishi maisha ambayo sio binadamu. Yalimfaidisha nini? What is my point? Kutoka katika hii mitego ya kupush vitu vya walimwengu na kuacha kutafuta elimu ya kujua mazingira yetu ili atufaidishe. Ni mfumo wetu wa elimu na mfumo wetu wa maisha ambao tutauandika wenyewe. Najua ni process, kwa sababu mpaka haya matatizo tunayoyaishi it was process. Kuna sisi tujiandae katika process za kujitoa katika haya matatizo kama wenzetu walivyowekeza kwenye process mpaka wamejipatia uhuru kamili wa nchi zao na rasilimali zao. Watanzania, katiba mpya, ardhi ni ya Watanzania, ardhi sio ya central government. Tukishaipata ardhi, tunataka soko, tutarekebisha mtaala wetu wa elimu, mengine yatakuwa ni historia. Tuelimike, tusiwe wasomi.